anataka uwe na ndoa yako.
Amen.
Usiwe mdangaji. Sio kesho unabadilisha mwanamke huyu, mwanaume huyu, hicho kiuno kitachoka mpendwa. Kuna wakati utafika utakuwa unakodoa macho namna hii kama fundi saa tu. Hutaki tena kunielewa Mario?
Amen.
Utafika baadaye utaingia kwenye ndoa yako, hautakuwa na uwezo kwenye ndoa yako. Changamoto zinaanza ndani ya ndoa kwa sababu ulitumika vibaya.
Amen.
Mguse jirani, acha kutumika vibaya. Acha njia yako mbaya. Nakwambia nakusaidia, mimi unilipi wewe, nalipwa na Jehova.
Amen.
Ukiyachukua ondoka nayo. Ukiniachia shauri yako vile vile.
Amen, Prophet.
Kwani Isaya 7 inasema sasa, mtu mbaya na iache njia yake. Kwa nini Sauli anatolewa kwenye nafasi yake? Kwa sababu aliacha njia ya Mungu akafuata njia yake. Njia ya Mungu alipoifuata kama mfalme, njia ya Mungu alipoifuata akapaka mafuta, njia ya Mungu alipoifuata wanapunda baba yake waliopotea wakapatikana.
Amen. Amen.
Ndio maana Nabii sasa mtu aliye mbaya aache ubaya.